Asalamu alaikum, hi lovies, tupike biriani tamu sana. Ukisikia biriani ya ki-VVIP basi ndio hii. Achana na zile biriani zingine ulizozoea. Pika hii biriani yako, yani utafurahi na utaenjoy wewe na familia yako. Usisahau kumpa jirani yako basi. Sawa swaiba. Anyway, kwa hii video nitaweza kuelezea kila kiungo nilichokitumia hapa bila kusahau mchele nilioutumia. Tuende kwa mahitaji yetu ya leo. Tutahitaji tomato. Sasa unaweza kutumia blender ama chopper. Si lazima uwe na hii chopa kama yangu. Kama una blender sawa, kama huna mama grate swaiba, useme mimi sina sijui nini. A a. Sawa, ukishaweka tomato zako kama hivyo uta grate. Na mimi nimefanya hivyo kwa sababu haka ka grater kangu ama kachopa kangu sorry ni kadogo sana. That's why. Kwa hivyo love is, usisahau kusubscribe kama haujawahi kusubscribe, na pia share hii video ili mwenzako naye aweze kujifunza. Kumbuka ukishare utakuwa umesaidia wengine pia kuenjoy. Utahitaji zinaitwaje? Babe, zinaitwaje hizi? Zile nyama tukapika ni T-bone. Yeah, tutahitaji T-bone, alafu utamimina mchanganyiko wako. Hiyo T-bone ni kilo 1. Utaweka mchanganyiko wako wa tomato, alafu utaweka garam masala, utaweka na mate yanitoka chili flakes. Ongezea na manjano. Chili flakes ni recipe ya hii biriani. Usiseme sitaeka mimi nitatoa. Ukitoa itakuwa ushaharibu. Unajua ukiambiwa ni recipe ama ni recipe, make sure unafanya vile vile. Sawa. Utaweka na curry powder, utaweka na mtindi ambao ni yogurt pia, utaweka na coriander powder, bila kusahau garam masala uweke. Unaweza pia kuweka bizari nyembamba nzima. Na kule kwa ile grinder yetu ama chopa yetu tumeka dania, kitunguu saumu, tangawizi mbichi, pia tukasaga huo mchanganyiko tukamimina. Hakikisha umeshakaanga vitunguu vyako, utachukua vitunguu pia uweke kwa ile mixture. Kidishi kangu kilikuwa kadogo, so ikabidi nigeuze. Sawa, ule mchanganyiko wa pili pia utatumbukiza hapo hapo kwenye sufuria yako ama kwenye dishi lako, bila kusahau utaongezea mafuta. Mafuta tumia leo uliokaangia vitunguu, na mimi nimetumia mafuta yangu ya vitunguu na yalikuwa moto sana. Usahau kuongeza tomato paste. Ndio. So yeah, nimesema kwa kila recipe hakikisha ukiandikiwa kila kiungo tumia hiko hiko ndio utapata ladha yule mwenzako alivyopata. Hapo mmeona nimeongeza bizari nyembamba, changanya kila kitu chako kama ninavyochanganya mimi hapa. Kwa hivyo kama unataka kupika kwa ajili ya weekend unaweza kufanya vipi? Uta marinate nyama yako kama ninavyo marinate mimi, alafu uiweke kwa fridge. Lakini kama unataka kupika chakula cha usiku unaweza ku marinate asubuhi. Tumeongezea chumvi na kuwa makini kwa upande wa chumvi. Yaani hili rojo hili ni tamu sana. Okay, watoto utasema hawakula, lakini watoto wangu mimi mashallah walikula. Na nimeweka chili flakes. So, yani inategemea, lakini make sure umeweka ka chili flakes, inakuwa na kale kamwasho fulani tamu sana. So baada ya muda fulani utaweka kwenye sufuria yako, utaongezea na mafuta kijidogo, lakini si lazima kwa sababu tayari tumeshaweka mafuta. Wacha ipikike pole pole. Umenisikia hapo kwa pole pole? Yaani mimi niliwacha ipikike pole pole na sikukata chochote. Hizo T-bone zilivyokuja ndivyo hivyo hivyo nilivyozi marinate. Wallahi inameza mate. Ndio hivyo hivyo nilivyozi marinate na hivyo hivyo ndivyo nikaziweka. Yaani sikukata, maana tunasema ukipata moja mwagawanya. Alafu kasahau kwa upande wa viazi. Viazi nikaweka curry powder, rangi ya viazi, nikaweka na turmeric powder na chumvi, nikazichanganya vizuri hapo, alafu nikazifry pia. Kama mnavyoona hapo nilivipika hivyo, alafu nikaeka mwisho nilipokuwa nimeshaivisha wali wangu na rojo langu. Sawa. Sasa watu wengi wananiambia Dida, tuandikie recipe hapo chini. Mimi nitawaandikiaje wakati hapa nazungumza? Yani kila kitu kiko, yani nakielezea into detail. Alafu hiyo ni hoho na habanero. Si lazima uweke hoho na habanero, unaweza kuweka tu hoho na hiyo habanero we, chunga sana. Ni moto wa kuotea mbali, lakini inapatia chakula chako ladha. Utaongezea vile viazi, rojo lako likishaiva, yani hapo ume make sure nyama yako umeionja imeiva vizuri. Sawa, kama bado unaweza ongezea mtindi kama one, sorry, a half a cup. Kwa upande wa maji yetu ya mchele utaweka hoho ambalo ni we la rangi yoyote, pilipili, star anise, cinnamons. Hizo pilipili haziwezi kupasuka, sawa, haziwezi kupasuka. Maji yako yakishachemka, make sure umeweka chumvi, weka mchele wako. Mchele wako unafaa kuwa half cooked kama hivyo. Chuja maji, endelea na hatua nyingine. Unaweza kuweka ghee kama uko nayo, kama hauna weka tu mafuta yako ya vitunguu, mimina mchele wako ambao umeshaupika. Wakati kama huu unaweza kuondoa hizo spices nzima nzima kama utapenda, kama hujapenda wacha kila kitu kama venye kiko. Nyunyizia kitunguu chako, na kitunguu jamani saizi kinshuka bei, msiseme huu kitunguu. Sasa mimi nilikata tomato moja, tomato yangu nikaifanya hivyo. Nikaweka kama kuitandaza, sawa, alafu kaongezea rojo. Love it, it was so nice. Wallahi hii biriani ilikuwa nzuri sana. Nitajaribu ku screenshot alafu niwaandikie shemeji yenu alivyosema.
Sasa utaweka mchele alafu utanyunyizia rangi. Rangi nyunyizia kama nilivyonyunyizia mimi hapa, usifanye vitu vingine. Na kule Instagram na TikTok najulikana kama Hadija Sheb's Kitchen. Hakikisha kule unanifollow pia uweze kupata recipes zingine ambazo huko hazifiki. Endelea kunyunyizia kitunguu chako na nyanya zako unaziweka kama hivyo ulivyoweka mimi. Kama kuna kitu nimeweka hapa hupendi usiweke, lakini kumbuka hiyo itakuwa ni recipe yako, itakuwa sio ya kwangu, kwa sababu utakosa utamu fulani, sawa? Yeah. So na rice yangu ilikuwa ni kilo 1 na unaweza kutumia basmati ya long grain. Ndio ile inatoka moja moja, na rice yako una make sure wakati unachemsha hauchemshi sana ikavurugika, yani inafaa ikuwe half cooked. Unaelewa half cooked kwa sababu bado huko tutapika. Alafu nilikuwa nimeweka rangi ya viazi ama food color ya orange na nikaweka vijimaji kidogo na nikanyunyizia kama mlivyoona hapo, alafu nikaongezea na ya unga, yani bila kuweka maji. Nikaongezea vitunguu vyangu. Ah, jamani. Hebu niambie unaangalia hii video ukiwa sehemu gani? Usisahau kunyunyizia mafuta, unaweza kunyunyizia mafuta katikati ama juu kwa sababu chini tayari tushaweka mafuta. Nakwambia T-bone kama T-bone. Watu wangu wa Nairobi, natoa nyama yangu kwa Danica Butchery. So anapatikana Instagram, yeah, na TikTok pia yuko. Mimi nikafukiza wali wangu, nikaweka iliyokaa hapo, alafu wali wakati sasa unataka yani okay, watu ambao wanatumia mkaa kwa makini sana. Hapa ukifinika unafinika tu kidogo, usifinike ile kutaka kuweka makaa mingi, haa. Alafu wakati unautoa utoitoe vizuri, ukiserve unaserve kitu safi sana.
So lovies, hakikisha unapika hii biriani inakuwa tofauti na zile za kawaida familia wamezoea.